Tamasha hili maarufu la Simba Day. Kitu kikubwa zaidi kwenye tamasha la jana Simba Day ya 16 ama msimu wa 16, kitu kikubwa zaidi ilikuwa namna gani ambavyo watu tulitarajia kuona kwenye klabu ya soka ya Simba. Maingizo mapya zaidi ya 15, wachezaji wengi wapya, inaonekana timu inatengeneza project mpya. Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin, Shomari Kapombe ni moja kati ya wachezaji waandamizi pekee ambao wamesalia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni timu ambayo tunatakiwa tuipe muda, investment ya muda, investment ya fedha ambayo Mohamed Dewji ameifanya. Mashabiki wanabidi sasa wampe muda mwalimu, awape muda wachezaji kuweza kutengeneza project mpya. Simba ipo kwenye wiki ya 4.5 sasa hivi kwenye maandalizi ya pre-season. Bado wiki mbili, maana yake ndani ya wiki mbili tutapata mechi ya Ngao ya Jamii. Ndani ya wiki mbili tayari tumepata mechi ya Simba Day jana, na timu ina impress so far, inaonekana inakuja vizuri. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi kwa mashabiki wa Simba ni kuipa muda timu. Pengine labda msimu huu isifanye makubwa sana, ipewe muda, msimu ujao inaweza ikafanya vitu. Kwa hiyo ni project ambayo inahitaji muda kuweza kutengenezwa, lakini kuna wachezaji ambao wameimpress, wameonyesha kitu, wameonyesha uwezo, wamevutia. Deborah Fernandez Mavambo ameonyesha uwezo mkubwa, ukitazama Joshua Mutale talent. Kwa hiyo Edwin Balua, Valentino Mashaka, a lot of talent kwenye timu, lakini tu anahitaji muda kuweza kuonyesha ubora. Hata Kelvin Kijili pia. Vitu vitatu ambavyo nimeviona siku ya jana ambavyo ni vya utofauti, ama vitu ambavyo vimenivutia siku ya jana. Kitu cha kwanza ambacho nimekiona cha kunivutia sana ni utamaduni wa klabu ya soka ya Simba kwenye issue ya full house. Lakini jana ilichonivutia zaidi ni namna ambavyo mashabiki walipendeza. Wamependeza wakiwa na jezi zao nadhifu, ilikuwa ni nyekundu na nyeupe kwa asilimia kubwa, kuonesha kwamba watu wengi wana jezi, umepishana, watu wengi wana jezi mpya. Kwa hiyo ni soko lingine kubwa zaidi ama fursa nyingine kubwa ya kiuchumi, kwa maana ya soka la Tanzania kuna sehemu ambapo limepiga hatua. Zamani ilikuwa ngumu kuona watu wakiwa na jezi mpya msimu tu umeanza, lakini jana imekuwa tofauti sana. Wengi walikuwa na jezi mpya na wamependeza kwa kiasi kikubwa sana. Kila pili iliyonishangaza sasa ni kutotambulishwa kwa golikipa Aishi Salum Manula ambaye ni golikipa tegemezi ndani ya klabu ya soka ya Simba, na wakala wake Jemedari Said Kazumari amezungumza kwa uzuri kabisa kwamba Simba hawataki kumtumia mchezaji, ameomba kuondoka, wanambania, na sakata hilo litaenda kwa TFF na shirikisho la soka duniani FIFA kuona kwa namna gani ambavyo Aishi atapata haki yake. Jana kuweza kutambulishwa. Lakini pia mchezaji mwingine Leandre Onana hakuweza kutambulishwa, taarifa rasmi ya klabu haijatoka, lakini inasemekana pia naye wameachana naye. Lakini pia Israel Patrick Mwenda, beki wa kulia wa klabu ya soka ya Simba, naye pia kuweza kutambulishwa siku ya jana na taarifa yake pia kuweza kutolewa. Nafikiri iko haja ya klabu kutoa taarifa rasmi kuhusiana na hao wachezaji.